Saidi, chagua sura.
Suratul Ikhlas.
Suratul Ikhlas, hiyo ndogo sana hiyo.
Ndogo. Haya.
Yaani kwa jina lako kubwa Ikhlas ni ndogo sana. Siwezi kukupa
Kwa sababu gani tunachukua video, ndio maana nikaamua kuchukua sura ndogo tu kwa sababu
Chukua kubwa, chukua kubwa.
Suratul Barak.
Surati Barak.
Barak.
Hiyo ndio sura gani Surati Barak? Ah, no, labda sijui. Ah, no. Anza kuisoma. Hebu anza kuisoma Surati Baraka hiyo.
Subiri.
Hamna shida, utakuja tu
Wazi wazi. Hatuanzi mwanzo.
Sura
Sura nyingine ile tulia.
Sura nyingine twende.
Ibn Jazar.
Zilikuwa ni siku, sasa ni masaa yanahesabika kuelekea tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka 2026. Golden Tulip, nusu fainali ya mashindano ya dunia ya kusoma na kuhifadhi Qur'an kutoka washiriki kutoka sehemu mbalimbali duniani. Hii ni Zanzibar, kisiwa cha marashi, kisiwa kilichobarikiwa, na hapa ni Forodhani, ikiwa ni ishara ya kwamba kesho tarehe 2 mwezi wa 4 pale Golden Tulip patakuwa hapatoshi. Jina langu ni Hamza Shabani Lusambo. Siwezi kuondoka Zanzibar bila kuongea na wazee wa mapachu. Miongoni mwa mambo ambayo wazee wa mapachu wamekuwa wakisifiwa, kwanza ni kuitangaza Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, si ndio Sheikh wangu?
Yes.
Yeah, tunaomba kujua kwanza jina lako, unaitwa nani na mashallah upo hapa kwa ajili gani?
Jina langu naitwa Saidi na nipo hapa, hili ni eneo la Makachu, ndo maeneo yangu, maskani, poa, kazini hapa kila kitu.
Yes. Lakini leo mimi nimekuja na challenge. Mimi ni mwandishi wa habari.
Ndio.
Challenge hii kama utaiweza, 10,000 hapa.
Na isiwe ngumu.
Tena ishike mwenyewe, ishike 10,000. Hai, sio ngumu.
Haya sawa.
Sio ngumu. Challenge hii hapa.
Sababu unajua mambo mengi sasa hivi sina mimi.
Yeah. E bana, 10,000 hii hapa. 10,000 hii hapa. Sisi tumekuja kwenye fainali ya mashindano ya Qur'ani ya dunia. Nusu fainali inafanyika pale Golden Tulip Hotel. Mgeni rasmi makamu wa rais. Lakini tarehe 5 mwezi wa 4 Benjamin William Mkapa, Bongo, Dar es Salaam, kutakuwa na mashindano makubwa ya dunia. Mgeni rasmi ni rais. Sasa kwa sababu tumekuja kwa ajili ya Qur'an, 10,000 yangu hii hapa. Shika. Mimi sikuulizi swali la Qur'an, ila mimi nachokifanya nataka chagua sura, mimi na wewe tusome, alafu atakayeshinda. Ukishinda unaichukua. Ukifeli mimi nabaki na pesa yangu. Saidi, shika 10,000 yangu kwanza.
Na
Shika 10,000 yangu. Karibu pia juisi ya miwa.
haya, asante.
Yeah, nakwenda kufanya challenge na mzee wa mapachu Said, jina zuri kabisa alhamdulillah. Na challenge yangu tunachagua sura moja. Anachagua yeye sura, alafu tutashindana. Wewe ndio utajaji kwamba kafanya vizuri nani kafanya. Nikimwachia 10,000 bahati mbaya pia unaweza ukacomment hapo chini. Sura
Sura nyingine ile tulia.
Sura nyingine twende.
Suratul Fatiha.
Alhamdu. Saidi hapana, alhamdu mimi sitaki.
Suratul Nas.
Suratul Nas sitaki. Mimi nakuchagulia.
Haya sawa.
Nakuchagulia. Au hiyo baraka ulimaanisha tabaraka.
Twende nichagulie
Nikuchagulie. Mimi nakuchagulia sura ndogo sana. Surati Tariq.
Twari.
Wasamai wa Tariq. Twende. Unaanza kusoma wewe, naanza kusoma mimi.
Wewe unaanza, mimi wewe unaendeleza. Naendeleza, unaendeleza.
Aha, tunasoma aya moja moja. Twende. Atakayeshindwa hivyo ameshindwa. Anachukua 10,000 yangu, kishinda hivyo. Twende. Bismillah, anza wewe.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Wasamai wat-tariq.
Bismillahir rahmanir rahim. Anza tena basi.
Saidi una 10,000 yangu. Saidi una 10,000 yangu.
Anajua, anza tena.
Sewa.
A'udhu billahi, anza a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Nianze a'udhu billahi.
Bismillah, kwa sababu ndo
Sawa. Sawa. A'udhu billahi minash.
naanza mimi.
Unaanza wewe.
Kwa sababu pale tumekubaliana nianze ishaanza.
Sawa. Sawa, anza wewe, hamna shida. Anza, twende.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Was-samai wat-tariq
Wama adraka mat-tariq.
an-najmu.
Kwa hiyo Saidi hauwezi kusoma Qurani? Mbona nifelisha?
Kusoma Qur'ani kwenye skrini kama hivi.
Una sehemu kama hiyo vipi?
TV naona jao.
Unaona jao kitu gani sasa? Unaona jao kitu 10,000.
Sina ndivyo si maelekezo.
Saidi 10,000 unaiacha 10,000 Saidi?
Nazo zaidi ya 10,000.
No, usionyeshe, usionyeshe. Najua unazo. Njoo wewe. Njoo wewe.
Mwalimu yule mwite, mwalimu yule.
Umeona? Nani mwalimu wa Qurani? Mashallah kabisa.
Farasi! Haki ya Mungu na.
Mwalimu wa Qurani.
Farasi! Farasi we!
Ana
Mwalimu anachuo, ana madrasa anasoma.
sawa, mashallah. Mimi nadhani Mimi nadhani kwa sababu naam.
Usiposti.
Sitoi, sawa. Na ikata usijali. Mimi nadhani kwa sababu Saidi amejitahidi. Saidi amejitahidi sana. Walau amesoma kama aya moja. Mimi nakupa 5,000, sikupi 10,000. Nakupa 5,000.
Asante
Ila ukasome sasa, sio una nini.
Naijua.
Kama kuna mtu anaweza challenge na mimi aje, 10,000 hapa ninayo.
Akasome sura.
Yes, aje asome vizuri sura, mimi nipo. Bado tuko Forodhani nikiwa na challenge ya usomaji wa Qur'an, na kama nilivyomwambia Saidi kwamba yeyote ambaye anaweza kushindana na mimi katika usomaji wa Qur'an aje na nitampa shilingi 10,000. Jina langu ni Hamza Shabani Lusambo, bado tuko pamoja, naendelea kuwa nasi.